Kwanza kocha alikuwa na target yake. Target yake ni kwamba anaenda kucheza ugenini na timu ambayo tunacheza nayo ni timu ambayo inatufahamu vizuri. Umeona? Wale nao walikuwa wanajua kwa sababu Simba unatakiwa uchezaji ili uweze kupata matokeo. So kama tuliwapiga Simba Day hapa na tumeshapiga goli nyingi, yani mechi nyingi tushawafunga. Kwa lao nao walikuwa wanatafuta matokeo, umeona? Na tukifanya yeye alikwenda kwanza defense. Ndio maana umeona wale viungo akina Mzamiru akina Kanute, lakini imeonekana kwamba Kanute na Mzamiru uchezaji wao ni mmoja. Na ndio maana kipindi cha pili alichokifanya baada ya kuona matokeo na kuna tofauti, ikabidi waingize wachezaji ambao sasa watampa matokeo ya uwanjani. Dynamo sio wabaya unavyofikiria. Umeona jinsi wanavyocheza mpira, eh? Wanacheza kitimu. Alafu wanaonekana vijana wadogo, wanakimbia, wana nguvu, wana spidi. Kilichofanyika pale kwa Simba ni kutumia uzoefu tu wa mchezaji mmoja mmoja, na nafikiri kocha kaliona hilo kwenye mechi ya marudiano. Nafikiri sasa pale ndo wakishafika huku sasa zile goli tulizokosa zile goli 5 zile za kwa goli mara unazifanya mara mbili. Umeona ule tulimpiga goli 7, yule anakuja kupiga goli 8.
Maneno yamekuwa mengi kwa kocha Robertinho. Ni kweli unaiona kwamba anakosea kukipanga kikosi cha Simba?
Yeye alipanga timu kutokana na jinsi anaenda kucheza mchezo ule ni wa away. Anacheza ugenini na unajua mechi hii sio ya kutafuta sifa kwa mashabiki kwamba washangilie timu inacheza vizuri. Mechi hizi za mtoano ni moja moja, si ndio? Yaani ukipigwa ukitoka ndio umetoka. Mechi hizi unatafuta matokeo. Kwa hiyo sio unacheza mpira kwa kuwafurahisha watu. Robertinho hakutaka kuwafurahisha watu au mashabiki au watu wanavyotaka kama wanavyotaka sisi, kama sisi tunavyotaka. Robertinho alikuwa anataka matokeo. Na matokeo ya kwanza kayapata kwa suluhu, ya pili haja kumaliza uwanja wa Taifa. Baada hapo sasa tukisha kwenye makundi, tunaongoza kundi nini sasa tunaanza mpira wetu ule ile inaitwa Samba Loketo ile si ndio tutakuja kuiona.
Yaani wanakuambia bwana, wachezaji ni wakubwa, timu ni kubwa kuliko uwezo wa kocha.
Mimi sidhani hilo. Unaweza kawa kocha uwezo wake ni mdogo, lakini na wachezaji nao wakawa wasimsikie yale madogo ambayo wanayo. Kikubwa nafikiri ni kwamba kocha na benchi yake la ufundi pamoja na wachezaji washajua makosa waliyofanya Zambia. Wanataka wafanye nini? Wanataka wacheze mpira wa kufuzu kuingia kwenye makundi. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwa timu yetu kama ya Simba iishie raundi kama hii ya mtoano yani, si tutoke. Umeona? Sasa tukitoka sisi ni kwamba tunajivunjia heshima kwanza. Kama tupo kwenye mashindano ya African Super League ya timu 8, na sisi ni katika Afrika tupo nafasi ya 7. Alafu tunashindwa kuingia kwenye makundi. Hii kitu haiwezekani.
Tulia kwanza. Nafasi ya saba.
Simba iko nafasi ya 7 mzee kwenye Afrika.
Nafasi ya saba ipi hiyo ndugu yangu?
Kwani FC Spite imepangaje ile? Unajua mshindi
Na katika nafasi ya saba timu ya wananchi iko nafasi ya ngapi?
wako nafasi ya 18.
18.
Wako nafasi ya 18.
Ile list iliyotoka juzi ni ipi ile?
Ile wametoa toa comedy.
Yanga namba 3 Afrika.
Namba 3 ya wapi? Hiyo toa comedy umetoa. Una simu ya watu Google tuingie hapo. Yaani tuingie tu Google hapo.
Kuna takwimu zimetoka zinatembea.
Au mpige. Mimi naongea hapa. Chukua simu mpigie simu mtu yoyote anayejua mpira. Alafu muulize Yanga iko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 18 mzee.
Acha masiara.
Simba kuingia pale sio tumefanya kazi ya kitoto. Miaka 4 mfululizo sisi tunaingia robo finali, tunaingia makundi. Ndio point inavyochukuliwa pale. Yanga kaingia finali moja moja ya shirikisho, lakini je, nyuma alikuwa anafanya nini? Ana pointi. Ndio maana yupo nafasi ya 18. Simba tuko nafasi ya 7.
Kwa kusema kwamba hii ni nini? Takwimu zimetoka, Yanga iko kwenye timu 3 bora barani Afrika.
Walizotoa hizo kutoka kwa watu wa comedy, sio watu wa mitaa, yani mtu tu ameamua kujitolea tu yeye kama yeye, bana anarusha, lakini sio kafu hawezi kutoa mbele au kafu hawezi kutoa mtiririko ule pale. Mfuatie mtoto ambaye anajua mpira, mpigie simu saizi tuko hapa. Hapa tuko shuleni hapa, tuseme uongo hapa. Kuna wanafunzi hapa. Sawa bana, tupige simu kwa mtu ambaye anajua mpira, bana Yanga wako nafasi ngapi Afrika? Wako nafasi ya 18. Hata kwenye 10 bora hawapo. Simba iko nafasi ya 7. Tuko nafasi ya 7. Unajua bingwa African Super League anachukua shilingi ngapi? Anachukua bilioni 24. Bingwa ya Champions League ya hii anachukua bei gani? Anachukua milioni 11. Sasa unajua kwamba mashindano ni makubwa. Yaani kwanza kushiriki tu hapa bilioni 7, bilioni 5. Ushiriki wako tu pale.
Yanga wanapambania nafasi mwakani waipate. Wameona hizo hela inakuwaje hizo hela?
Kupata unaipata, sisi tushasafishia njia. Si ndio zao, sisi tunasafishia njia na waje. Na sisi tunaomba Tanzania yupo na timu nyingi za kuingia Super Cup, lakini je, wataweza? Kwa kuwafunga nani Zala ni sio Zala ni FC huko na watu Sudani huko wataweza?
Bwana, Baleke inaonekana kama wana Simba hamkuridhishwa na kitu ambacho alikuwa anakifanya. Wengi wanalalamika utoto, utoto, utoto. Magoli ambayo amekosa kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo imekuwa pia ni story ambayo imepata time sana ya kuzungumziwa kwenye vijiwe mbalimbali vya soka kuhusiana na performance aliyoionyesha, lakini pia kubwa zaidi kukosa magoli ambayo huenda wana Simba wangeondoka na ushindi kwenye mechi ile.
Ni makosa ya uwanjani. Makosa ya uwanjani, mchezaji wote atafanya vile, lakini mimi binafsi hata mimi nimeona kwamba kuna vitu Baleke anafeli. Yaani anafeli kwa maana kwamba nafikiri kujiamini kupita kiasi. Au kashajiona kwamba yeye ni faza hapa, si ndio? Lakini kuna mipira kama mitatu, yaani tuseme magoli matatu kwamba aliyakosa. Kiuchezaji inawezekana sawa, lakini nafikiri mwenyewe ajitathmini kwamba je, inawezekana yeye Baleke tunavyomjua sisi Baleke nafasi zote zile tatu anazipata? Nafasi tatu azipate Baleke afu akose hata moja. Unavyomjua Baleke. Baleke sio kukosa nafasi zile. Nafikiri mwenyewe ajitathmini, aangalie kipi kakipunguza, nini atakufanya. Yupo kwenye timu kubwa ya mashabiki ambao wana pressure kubwa, umeona? Na ukiangalia mashabiki wetu sisi wa Simba wengi wana pressure kutokana na jinsi mtani wao wanavyofanya. Kwa hiyo inakuta watu wengi wanakuwa wanaongea vitu vingi sana na lazima waongee kwa sababu watu wanataka matokeo. Unapata nafasi, yeah, one against one kwa Baleke unavyomuona anafunga magoli magumu sana Baleke, lakini anakuja kukosa goli za tatu za wazi ambazo yuko peke yake naye na golikipa. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima mwenyewe ajitathmini kwamba wapi anakosea, nini anatakiwa afanye.
Bwana, yule golikipa yule, ndugu yangu, mbona kama wana Simba ameona kama amepigwa hivi?
Yule bonge ya golikipa. Bonge ya golikipa. Magoli kama hayo yanafungwa kina Digea, wanafungwa magolikipa wakubwa, wanafungwa magolikipa wakubwa.
Ongea ukweli, ongea ukweli, ongea yale tulikuwa tunazungumza kabla hatujaanza kurekodi hapa. Mimi nataka wewe ongee yale.
Mimi niongee nini? Yule golikipa mkubwa sana. Magoli kama bwana, kuna magoli alifungwa Manula hapo.
Albert.
Ya ajabu kabisa. Si ndio? Kuliko hata lile.
Sije kazima mic, kazima kamera hapa ukaanza kuniambia ndugu yangu bwana kwa na naibu kamera tu kwa kuambia ukweli.
Nakwambiaje, mistake za uwanjani zipo. Golikipa safanya mistake moja ukaifanya ikakosi timu.
Na mimi najua utaniambia ukweli tu baada ya hapo.
Sikatai.
Utaniambia ukweli.
Hakuna cha ukweli. Ukweli ni kwamba golikipa yule goli kafungwa, ni mistake za uwanjani, kafanya mistake kafungwa, lakini golikipa wote kafungwa magoli kama yale pale. Nafikiri mwenyewe akajitambua kwamba kuna kitu kafanya, si ndio? Mipira kama ile, na yeye ni golikipa mkubwa, unafungwa afu na ukiangalia ndio mechi yake ya kwanza anacheza, ya kubwa ambao Simba wamemwamini, afu unafungwa goli kama lile pale. Yeye mwenyewe feel nafsi hajajisikia vizuri, lakini mimi kama mimi najua ni magolikipa wengi wanafungwa magoli kama yale pale. Golikipa mkubwa wote anaweza kafungwa. Kwa hiyo mimi simlaumu, ni kwamba tu aongeze umakini katika mechi zijazo.
Ona baadhi ya watu wanakuambia yule kipa pale ndio tumepigwa yule.
Hakuna kupiga bongo la golikipa. Huyo ndo Manula kule ujue. Sasa hiyo ndo Manula kule. Kwa hiyo bonge la golikipa. Ni mistake yafanya ndogo ya kiuchezaji kama alivyofanya Kapombe, ulivyoona pale cross imepita kwake kazunguka ikapigwa cross, mpira ukamgonga Inonga, mpira ukaingia wavuni. Kwa hiyo ni mistake ambazo wachezaji wanaweza kuzifanya. Unajua wachezaji wakiwa uwanjani wanakuwa na tempa kubwa sana. Tofauti na sisi ambao tunaangalia, tunakuwa hapa tunalaumu sana wachezaji kwamba labda anafanya uzembe, anafanya makusudi, anafanya nini, lakini ukishakuwa uwanjani unakuwa sio wewe tena. Nafikiri hata wenyewe baadaye baada ya mpira kuisha kwa wakiangalia marudio ya mechi huwa wanajua kwamba da bana kama hapa nilichemka.
Bwana Bro Albert, mimi nikwambie shukrani sana.
Pamoja sana.
Asante.